Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na sakata lile ambalo sasa hivi ni habari ambayo ni ya moto sana na ndo habari ambayo ina trend kwa sasa katika mitandao ya kijamii yote hapa Tanzania na Dar es Salaam. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba hii yote imetokana na ile issue nzima ya Mama Dangote kuamua kuweka mambo wazi, kuamua kusema ukweli kwamba Mzee Abdul siye baba mzazi wa Diamond Platnumz. Hayo amefunguka baada ya kupigiwa simu na kipindi cha Dida cha Mashamsham cha pale Wasafi FM, ambapo amefunguka mambo hayo ambayo kiukweli ameshtua watu wengi sana. Hiyo ni kufuatia ujio wa Ricardo Momo katika kipindi hicho kuja kufafanua issue ambazo zilikuwa hazihusiani kabisa na hili swala, bali zilikuwa zinahusiana na issue ya mke wake Ricardo Malaika kupewa shutuma za kutoka kimapenzi na mume wa zamani wa Esma Platnumz anayefahamika kwa jina la Msizwa. Ndio mambo yote haya yakatokea baada ya kina Dida pale Wasafi kuanza kuulizia kuhusiana na udugu kati ya Diamond Platnumz na Ricardo Momo. So ukiachana na hayo yote, kitu kingine ambacho kilichotokea ni kwamba baada ya Mama Dangote kuulizwa kwamba Ricardo na Diamond baba ni mmoja na baba yao sio Mzee Abduli, ni kwamba Mama Dangote aliconfirm na kusema kwamba Ricardo na Diamond ni mtu na mdogo wake wakiwa na wanashare baba, ambapo baba yao anaitwa Salum Nyange. So kutokana na hilo basi ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi na watu wengi sana sasa hivi media nyingi sana zimeenda kufanya interview kwa Mzee Abdul mwenyewe, yule Mzee Abdul ambaye tumeshamzoea, ni kwamba akiwa anahojiwa kwamba je, unazungumziaje swala zima la kukanwa au kukataliwa na familia hii au na Mama Dangote mwenyewe kuwathibitisha kwamba wewe sio baba halali au wewe sio baba mzazi, yani biological father wa Diamond Platnumz. Ni kwamba Mzee Abdul bwana amefunguka mengi mazito sana kiasi kwamba hali inaanza kuwa ya kutisha kidogo, kwa sababu kitu ambacho amekifanya Mzee Abdul ni kwamba kutokana na hilo basi yeye ameona kabisa kwamba kitu ambacho amekifanya ni kama vile amemfedhehesha, na pia vile vile ni kitu ambacho alitakiwa walizungumze kama familia. Kwa hiyo wao hawajamchukulia yeye kama familia na wala hawajamuhusisha katika swala hilo kabla ya kuliweka katika mitandao ya kijamii na kuliweka public katika radio. Ni kwamba yeye anaona kabisa kwamba hili swala halikuwa zuri sana, halikuwa sawa kwa upande wake. So kutokana na hilo basi ni kwamba amesema kwamba Mzee Abdul kwamba iwapo kama Diamond Platnumz ataendelea kutumia jina lake, kwa sababu Diamond anatumia jina la Mzee Abdul, anaitwa Diamond, anaitwa Nasib Abdul Juma, ambapo Abdul Juma ni jina la Mzee Abdul ambaye tayari wameshamkataa na kusema kwamba sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa iwapo kama wataendelea, Mzee Abdul amesema kwamba iwapo kwa sasa hivi sasa, iwapo kama Diamond ataendelea kutumia jina lake, yeye hatopendezwa kabisa na kitendo hicho, kwa sababu wamemkataa yeye, atabaki na mwanaye Queen Darleen ambaye ndiye mwanaye wa kumzaa. Yani ni kwamba kwa hiyo iwapo kama ataendelea yeye atawashtaki. Mzee Abdul amefunguka hayo kipindi baadhi ya media zilivyomfuata pale nyumbani kwake na kuongea naye kuhusiana na swala hilo. Na pia vile vile ukiachana tu na swala hilo la kusema kwamba atamshtaki iwapo kama Diamond ataendelea kutumia jina lake la Abdul, kwamba ataendelea kujiita Nasibu Abdul Juma, kwamba atamshtaki. Lakini pia vile vile amefunguka na kusema kwamba yeye pia anashukuru kwa hiki ambacho kimetokea, kimempa afueni sana, kwa sababu yeye alikuwa anaumiza sana kichwa siku zote, kwa sababu alikuwa akiwa ana mahitaji, akiwa ana request kwa Diamond Platnumz, ni kwamba alikuwa hapati mahitaji yoyote na hakuna chochote walichomuongezea wala kumpunguzia kwa sasa hivi, baada ya kusema kwamba yeye sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, hakuna chochote walichompunguzia katika maisha yake wala walichomuongezea. Sana sana ni kwamba wamempa afueni ya yeye mwenyewe kumpa amani, kwa sababu ni kwamba ni issue ambayo ilikuwa inamsumbua kichwa kwa muda mrefu sana. Ni kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua kichwa kwa muda mrefu sana, kutokana na situation nzima ya kwamba alikuwa anashangaa yani kwa nini yeye kila anachokitaka hapati, wakati huku mama mtu alikuwa anapata. Kwa hiyo kumbe wenyewe walikuwa tayari wameshajua kwamba yeye siye baba halali au siye baba mzazi wa Diamond Platnumz, na ndio maana walikuwa hawamchukulii kama familia. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho sasa hivi anasema mwenyewe kwamba amepata ile Amepata kidogo afueni, yani ameacha mawazo yatakuwa yamepungua, kwa sababu hapo mwanzoni ilikuwa inamuumiza kichwa sana sana sana. Na pia vile vile ni kwamba Mzee Abdul ukiachana na hilo tu, ameulizwa pia kuhusiana na vipi kuhusiana na wajukuu. Sasa unazungumziaje kuhusu wajukuu? Yeye mwenyewe Mzee Abdul akajibu kusema kwamba kwa kweli yeye hana cha kufanya, kwa sababu kilichotokea ni kwamba mama mtu mwenyewe, yani mama Diamond Platnumz amesema kwamba yeye siye baba mzazi wa Diamond Platnumz, na amesema kwamba kwa hiyo yeye Mzee Abdul amesema kwamba kisicho riziki hakiliki na mtoto hagombaniwi. Kwa hiyo basi iwapo kama Diamond Platnumz angekuwa hana pesa sasa hivi haya yote yasingetokea, lakini kwa vile ana pesa ndio maana haya yote yanatokea. Kwa hiyo yeye ameridhika na hali yake aliyokuwa nayo, akasema kwamba mimi nitalala, nitarudi nikimaliza hapa nitaendelea maisha yangu kama kawaida, nitarudi kulala ndani kwangu ambapo silipi kodi na wala nini. Lakini kuhusiana na swala la wajukuu, mapenzi hayatakuwepo tena, kwa sababu wenyewe pia familia nzima sasa hivi imemuweka yeye pembeni. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amezungumza Mzee Abdul, ni kwamba amezungumza maneno mazito sana kiukweli, na hii issue hajaanza kuzungumza maneno mazito, hajaanza kuzungumza Mzee Abdul leo wala jana, tokea kipindi kile, hususan ukija kuzungumzia issue sensitive kama hii kwamba kwa nini mwanae, yani alikuwa akisadikika kwamba ni mwanae Diamond Platnumz alikuwa hatoi matumizi au alikuwa amjali baba yake, alikuwa amjali Mzee Abdul kwa lolote lile. Ni kwamba Mzee Abdul naye pia alikuwa hana cha kusema. Mara nyingi alikuwa akisema kwamba kisicho riziki akiliki na huwezi jua yeye mwenyewe anafikiria nini, lakini iwapo kama yeye mwenyewe Diamond ataona kwamba huu ni muda sahihi kabisa kwa kumsaidia babake, atamsaidia. Lakini leo yamekuja kufunguka mazito kwamba kumbe ilikuwa ni siri nzito ambayo ni kwamba kumbe bwana Diamond Platnumz ana undugu kwa upande wa baba ambaye ni mzee, anasema inasadikika kwamba ni Mzee Salum, anaitwa Mzee Salum Nyange, ambaye ana watoto takriban wanne. Ana mtoto wa kike mmoja mkubwa ambaye ni dada yake Diamond Platnumz kwa sasa hivi, dada yake wa upande wa baba, na pia vile vile kuna mtoto wa kiume ambaye ni Ricardo Momo, na pia vile vile kuna mwingine tena wa kiume anaitwa Idi Santos, and then kuna Diamond Platnumz. Kwa hiyo hao ndio ndugu kwa upande wa baba, na kwa upande wa mama ni kwamba hata Esma Platnumz naye pia sio dada yake halali kabisa Diamond Platnumz, bali Esma ni ndugu wa mama yake Diamond. Yani mama yake Diamond Platnumz ana mdogo wake, mdogo wake ndiye aliyemzaa Esma Platnumz, ambapo huyo mdogo wake, kwa hiyo Esma Platnumz huyo mdogo wake mama Diamond ndiye pia amemzaa na Romy Jons. Kwa hiyo Romy Jons na Esma ni mtu na dada yake kabisa, ambao ni ndugu na mama Diamond Platnumz. Na kwa upande wa baba, kwa Mzee Abdul, yeye mwanaye ni mmoja tu, Queen Darleen. Kwa ina maana kwamba Diamond ndiye ndugu zake ndo wale pale, lakini hawa wengine wala hawana ndugu wa karibu hivyo wa kuzaliwa na Diamond Platnumz. So hayo ndo mambo yaliyotokea. Kiukweli mambo yaliyotokea ni mengi sana, vitu ambavyo vimehappen ni vingi na ni vizito, na sasa hivi kiukweli interviews zimekuwa ni nyingi sana, hususan kwa Mzee Abdul ambao anahojiwa sana kuhusiana na situation nzima ambayo imetokea sasa hivi, ndio kama na yeye pia amewekwa wazi, lakini inasemekana kwamba ilikuwa inafahamika tokea huko mwanzoni. Mzee Abdul alikuja kumlea Mama Diamond Platnumz alikwenda kwa Mzee Abdul tayari akiwa na ujauzito, na Mzee Abdul alimlea Mama Diamond akiwa na ujauzito, lakini alipokuja kuzaa ndipo alikataa kutoa malezi kwa mtoto, ambapo mtoto huyo ndiye Diamond Platnumz mwenyewe. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Na wewe je, ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili ambalo sasa hivi linaendelea katika mitandao ya kijamii ambao katika kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.